Habari ya wakati huu, hamjambo. Kama tulivyo sisi hapa studio, watazamaji pamoja na wasikilizaji wa ZBC, karibuni katika Ukweli Si Uvumi. Kama ada yetu ilivyo, tunatumia nafasi hii na kipindi hiki kuzungumza mambo muhimu kadha wa kadha, ili kusudi tu kujua ni nini hasa ambacho kipo katika jamii yetu ya Zanzibar au duniani kwa ujumla. Mimi ni Abubakar Harith, katika lugha ya alama yupo Hamid Omar. Leo katika Ukweli Si Uvumi tutazungumza hapa kuhusiana na usafi katika upande wa Manispaa ya Magharibi A. Ni matumaini yetu kwamba tutashirikiana kwa pamoja kuanzia muda huu hadi tamati ya kipindi hiki, ambao tumewalika hapa studio katika siku ya leo, mtazamaji pamoja na msikilizaji, kulizungumza hili kwa upana zaidi. Pembeni yangu hapa yuko Bi Asha Salum Bakari ambaye huyu ni mkuu wa kitengo cha afya na mazingira kutoka Manispaa Magharibi A, lakini pia vile vile tupo na Bwana Ali Juma Machano ambaye huyu ni afisa mazingira Baraza la Manispaa Magharibi A. Nje hapa studio pia tutakuwa na mshiriki mwingine ambaye tutashirikiana naye kama ada yetu ilivyo, ili kusudi tuweze kujua mengi na kwa upana zaidi kuhusiana na suala hili la usafi katika upande wa afya au katika upande pia wa mazingira katika upande huo wa Magharibi A. Ushiriki wako ni muhimu sana kwetu ambao wanatutazama pamoja na kutusikiliza. Shiriki nasi kwa kututumia ujumbe wako mfupi wa maandishi. Nambari yetu ya ujumbe kwa ambao wanatusikiliza ni 0777 778897 ili tuone kuna kipi ambacho utasema katika siku hii leo kutokana na hiki ambacho tukizungumza hapa au unachofahamu kuhusiana na hali hiyo halisi. Basi niseme tu kwa kifupi, karibu sana. Karibuni sana.
Asante sana.
Yako mengi ambayo tulishazungumza kwa upande wa swala la usafi katika Magharibi A, lakini leo nataka tu kidogo tujibadilishe kidogo, tujishape katika mtazamo mwingine kidogo, na si tu kuangalia hali halisi iko vipi, lakini kila siku tunasema kila uchao kunakuwa kuna jambo jipya ambalo tunatakiwa tujifunze. Ulichokifanya leo hiki, kesho ufanye zaidi ili tufike mbali zaidi na sio tuenda kurudi nyuma. Bi Asha, kuna nini sasa hivi Magharibi A ambacho tunaweza kusema hiki ni kitu kipya na tunaweza kukiweka katika orodha ya mambo muhimu tuliyopiga nayo hatua katika Magharibi A?
Asante ndugu mtangazaji, na mimi niungane na wewe kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutupa afya njema na kufika hapa kuweza kujadili mambo yetu ya maendeleo ya nchi yetu. Kusema kweli, katika Magharibi A tumejipanga kuhakikisha kwamba taka hizi baadaye zinaweza zikageuka fursa kwa vijana kwa kuzitengezea mambo mengine. Vile vile tumejipanga kuongeza magari ili kuona kwamba taka zetu zote tunazichukua na kuzipeleka katika sehemu husika. Tumejipanga kwa kuwafanyia mikutano wananchi waweze kuelewa madhara ya taka na baadaye huko mbele kutakuja na faida zake pia. Vile vile tumejipanga kuona tunawatafutia madasbini wananchi, japokuwa watanunua wao wenyewe, lakini sisi tutayanunua, tutayaweka ofisini, halafu baadaye na wao waje kununua madasbini ambayo yatakuwa yanaweza kuweka taka hata wiki nzima, ambayo hayatatoa madhara kwa binadamu. Haya yote tumejipanga sisi kama Baraza la Manispaa.
Sawa, katika hatua nyingine labda unaweza kuzungumza Bwana Ali, fursa pekee ambazo zinapatikana katika upande huu wa swala hili la taka na hivi sasa ni swala la kubadilisha muonekano au uhalisia vile ulivyo, na ndio pengine fursa yenyewe ambayo tunaizungumza hapo. Tunao wataalamu ambao pia wanaweza kufanya hivyo, na sasa hivi tukasema tunatumia fursa hii ili kusudi sasa iwe tena sasa sio kadhia, bali tumekusanya taka, lakini tunatumia pia ni fursa hiyo kubadilisha muonekano hali halisi. Iko vipi hili?
Asante sana ndugu mtangazaji, na mimi kwanza nimshukuru Mungu kutuwezesha kuja katika studio yetu hii bora ya ZBC Taifa. Nashukuru kwa swala lako zuri sana ambalo umenipa maelekezo kuyafafanua katika swala hili la mabadiliko ama mtazamo wa kisasa wa kisayansi. Naweza kuelezea kama ifuatavyo kwamba hizi taka hizi ni fursa ambayo kwa ufupi italeta ajira kwa vijana katika muonekano wa kisayansi. Na nikisema hivyo na maana kwamba kwanza kuwe na mabadiliko yale kutoka ule uzamani ule kwamba taka ni kitu cha kutupatupa tu hivi. Hilo moja.
Sasa katika mabadiliko hayo kuna kitu kinaitwa sorting, maanake kuzibagua zile taka zile. Taka za taka ngumu ngumu ama taka za plastiki ama taka maji maji. Sasa ili kufikia katika malengo hayo ni kwamba kuwepo na vifaa ambavyo vya kuwekea hivyo, kama ni madustbin ndani ya nyumba ya mtu binafsi, kama ni vipolo basi tuweze kuweza kubagua zile taka. Faida yake ni kwamba zitampa mbebaji urahisi, lakini kule ambako zinategemewa kupelekewa ama kibele ama katika jaa ambalo litakuwa limewekwa kitaifa au kisheria, inakuwa rahisi katika kuingia katika ile misingi mitatu ya taka ambazo tunasema 3R. 3R maana yake ya kwanza ni reuse, ya pili reduce na ya tatu recycling. Nikianzia hiyo recycling maana yake ni kuchakata, kuzibadilisha hizi taka za plastiki. Taka za plastiki unaweza ukabadilisha ikawa kwamba ukatengeneza kabati, ukatengeneza kiti, ukatengeneza matumizi pengine bangili, saa na vitu vinginevyo vinginevyo. Lakini reuse maana yake ni kwamba ni kitu ambacho kinaweza kikatumika baadaye kwa matumizi mengine. Kopo hilo hilo la nini la siagi unaweza ukalitumia ukatia chumvi, ukaja ukatia vitunguu, ukatia na vifaa vingine. Alafu reduce maana yake upunguze kama mnatumia pengine vyakula vya maganda pengine ndoo nzima, basi tupunguze ili kuja kuweka muda. Sasa hizo tatu hizo ambazo nimezielezea zinatoa fursa kwa vijana katika masuala mazima ya mbolea, masuala mazima ya gesi, masuala mazima ya mkaa, masuala mazima ya umeme, na wenzetu wa Jerumani wamefika mpaka kutoa mafuta. Sasa juu ya hilo tunao wenzetu wanajamii, vikundi vya jamii, NGOs ambavyo vimetutembelea. Kwa cha kwanza ni wenzetu kutoka Dar es Salaam wametutembelea hapa, wametupa mafunzo vizuri tu. Wanaitwa ni Boda. Hao Boda wametupa mialiko na mimi binafsi nimeenda mara mbili. Wametusomesha namna gani ya kuweza kuyachakata hata maji machafu. Lakini vile vile kuna wenzetu EMASU. EMASU ni Environmental Sustainable Management. Nao pia wana mfumo huo ambao naelezea kwamba taka ni fursa, lakini sasa kwanza ziweze kubadilishwa na kugeuzwa ama kutengwa. Hizi taka za majimaji, taka za plastiki na taka ngumu ngumu ambazo zitaweza kutumika kwa mambo mengine. Lakini vile vile kuna wenzetu ambao ni taasisi kubwa sana, makao makuu yao yapo Uingereza, lakini tawi lao liko Dar es Salaam, au ni WaterAid. Na WaterAid tayari Magharibi A ambacho ni kipya hichi, kwamba tayari wametusaidia, bado kufunguliwa tu kutokana na haya maradhi ya corona, ndio maana hawajafika kuuzindua mradi rasmi ni wa kuchakata maji machafu. Sasa hayo maji machafu yakibadilishwa kisayansi yanakuja kuwa ni fursa kwa kumwagilia masuala ya kilimo.
Sawa.
Lakini yes.
Tutakuja tena kufafanua vizuri zaidi hapo katika hatua hiyo. Bi Asha, kipengele chingine muhimu sana ambacho tunaweza tukakizungumza ni swala la hii hawa vijana ambao ndio nukta hapo inayokusudiwa kwenda kupewa nafasi hii na kufanya haya mambo ambayo tunayazungumza hapa leo. Ni kawaida tu kwenda tukawashushia sasa kwamba mnatakiwa mfanye hivi kabla ya kuwapa taaluma yenyewe. Mtafanya vipi kwanza ili kusudi sasa wakishakuwa na uelewa na kila kitu ndio tuwape lawama pengine kwamba mnaelewa lakini hamkutumia fursa. Utaratibu huu mtafanya vipi Magharibi A?
Kwa kawaida vijana wetu wa mabaraza wa katika kila shehia, kwanza huwa tunakaa nao, tunawapa elimu.
Ndio.
Tukisha kuwapa elimu, halafu ndipo tunapowaambia sasa nendeni mkafanye kazi, na pale ambapo pana matatizo na sisi tunakuweko nyuma yao ili kuweza kuwatatulia matatizo hayo. Kwa maana hiyo wao na sisi tunakwenda kitu kimoja. Lengo ni kujenga nyumba hii moja, kulinda afya ya jamii.
Aha. Sawa, lakini sasa vipi je mwamko wao baada ya nyinyi kutoa maelekezo kama haya? Kwa sababu Mmetoa maelekezo kutenganishwa kwa aina za taka, taka za maji maji, ngumu, plastiki, na mnazitenganisha kwa makusudi ya matumizi baadaye ili isiwe tabu hapo zinapopelekwa katika sehemu husika. Sina hakika kama kweli wanafanya hivyo mnavyotaka nyinyi, sina hakika sana, na labda kama haiko hivyo ni kwa nini hawajafanya mpaka leo, au ni zito sana kwao?
Unajua sasa hivi tuko katika kutoa elimu kwanza kwa jamii yenyewe wazikusanye taka. Sasa hivi bado hatujaanza kutenganisha, na wao tunawapa elimu sasa hivi. Kwa bahati wameamka vizuri sana, maana mwanzo tulikuwa na mabaraza 6 ambayo yanafanya hii kazi.
Ndio.
Lakini sasa hivi tuna mabaraza karibu 21.
Maanake vikundi vile
vikundi vile vya kila shehia.
Ndio.
Na wao kwa kila siku, yani katika wiki ni siku 2 ambazo wanatoa taka katika majumba, halafu sisi baraza tunakwenda kuziondoa katika sehemu husika. Sasa hivi tuko katika mpango huu ambao bosi wangu amesema hapa wa kujipanga ili tuweze sasa kuanza kuzitenganisha. Sisi tunajiandaa na wao tunawaandaa vile vile. Itafika wakati taka zitakuwa mali. Sisi Magharibi A tutakuja kuzichukua za mjini kwa sababu itakuwa tayari zishakuwa fursa. Mwizi badala kuja kukuibia TV yako nyumbani, naamini atakuja kukuibia taka zako ambazo umeziweka.
Sawa, Bwana Ali, unaweza kufafanua sasa zaidi katika hicho ambacho umetangulia kukizungumza, swala la mabadiliko ya maji machafu. Na hapa sasa nataka tuyajue kwanza ni maji yepi ambayo yanapatikana wapi yanayoweza kuja kubadilishwa na huo utaalamu au mtambo au kifaa ambacho sasa hivi Magharibi A mnacho na naweza kusema ndio pekee yenu ambayo mnayo sasa kama sikosei. Mnakwenda kufanya vipi sasa?
Asante sana kwa swala zuri. Utaalamu huo ni kwamba kwanza unahitaji swala zima la mjengo ama miundombinu. La mwanzo hilo ni masuala ya kisayansi zaidi, kwamba ni technician. Kwanza la mwanzo kupatikana eneo, ndio mfano mzuri ndio huo hapo wa Magharibi A. Tutapata eneo, kutafutwa na nani wahandisi kuweza kupima kila kitu, kujenga katika. Sasa baada ya kusha kujenga ni kwamba tayari kutakuwa kuna partition ambazo zitajengwa kama vile tunavyojenga mahodhi. Ipo kisayansi zaidi, yani kimiundo mbinu zaidi, ambapo wanatumia nondo, wanatumia na vifaa vingine, wanatumia zege. Ni vitu ambavyo kwa ufupi havitoleta madhara. Sasa katika kutumia maji gani ambayo yataweza kutumika, hata haya maji ya choo ambayo tunatumia, itakuwa ni wepesi na itakuwa ajira kwenda kuchukua maji taka katika majumba, vyoo ambavyo pengine vimeshajaa. Baada ya kujaa, sehemu ambazo zinapita gari, mfano gari kubwa inaenda gari kubwa, sehemu ambazo hazipiti gari ndogo, basi hata vile wanaita vibuta vile bara vinaitwa, basi vitaingia, vitaenda kunyonya. Baada ya kwenda kunyonya vitapeleka katika ule mtambo. Sasa hapo itatumika science ya ku recycling, yani kubadilisha ama kusalimisha. Baada ya hapo maji yenyewe ni kama hayo niliotoa mfano ya vyoo, maji ambayo pengine ya mvua ambayo yanapita katika mitaro, na maji ambayo pengine yametokea natural kwa mvua pengine yame nini, basi yote hayo yanaweza yakatumika.
Maji ya makaro,
Maji ya makaro, maji ya mitaro, pia ni maji ambayo yanaweza kutumika. Sasa baada ya kuchakatwa kisayansi, ambapo yatakuwa hayaleti madhara kwa wanadamu. Kunywa tu wewe mwenyewe utakuwa na wasiwasi, lakini wenzetu India wanakunywa hayo. Yatatumika kwa bustani, lakini vile vile yatatumika kwa kumwagilia masuala ya mazima ya viwanda vya matofali, lakini hata mabwawa unaweza tukapiga mabwawa ya nini, ya samaki, ya ufugaji, na samaki hao masato, perege, nani wazuri katika masuala haya. Wakati itafika katika degrees za kuweza kuchemshwa, basi hilo swala litakuwa kiafya halina tatizo. Na masuala haya ninayozungumza ni kwamba hayendi bure bure mpaka wataalamu wa afya, mfano pengine labda imezalishwa mboga, wamezalishwa samaki, sio kwa maana kwamba kutakuwa na wasiwasi. Yani huo mtambo lazima World Health Shirika la Afya yani wanapitisha kwamba hii imefika kiwango ya kwamba kimekamilika ya
Wathibitishe kweli kigezo hiki inathibiti kufanya kazi na kutumika sasa hivi. Sawa, bila shaka katika vipengele hivyo inaonekana mna mambo mapya na sisi Zanzibar tumekuwa watu wazuri sana kuanzisha mambo mengi sana. Tunaanzisha sisi wa mwanzo sana, kila kitu tunatangulia sana kuanzishwa. Shida inakuja kwenye kubakia na kuendelea, ndio shida inakuwa hapo. Sasa sijui kwanza tueleze kwa nini tunafikia hatua kama hizo Zanzibar. Tunakuwa watu wa mwanzo sana kupata maendeleo ya kuanzisha jambo, lakini baadaye na kidogo katika kuendelea kufanya kazi na matokeo inabadilika, haiwi tena kama ilivyokuwa mwanzo.
Unajua zamani tulikuwa binadamu tuko kidogo sana, ushaona eh? Na kila mtu alikuwa kama anadharau dharau fulani hivi.
Ndio.
Lakini kila tunavyokwenda sasa hivi, nashukuru sana, tunampongeza rais wetu kwanza na uongozi wake wote, ni wasimamizi wakubwa, alafu wasimamizi wazuri, kwa sababu sasa hivi kila mtu anajua nini afanye kazi. Sasa hivi kila mtu ukimuona anahangaika kuweza kufanya kazi yake, lakini zamani utatukuta sisi mtu anaacha ile kazi alotumwa kwenda zake darajani kula urojo. Lakini mimi imani yangu kubwa inanipa kwamba haya tunayoyapanga yatasimamiwa vizuri, kwa sababu sasa hivi kila mtu anapenda kufanya kazi. Na haya aliyoyazungumza bosi wangu tayari, kwa mfano kama ukienda katika hoteli ya Sea Cliff, tayari huu mtambo upo na unafanya kazi, na utakuta bustani zao nzuri tunazipenda, ushaona eh? Wanatumia hayo maji, ushaona eh? Na yale makapi ambayo yanakuwa yanabakia ya kinyesi yale yanatumika kama ni mbolea, ushaona eh? Baada ya kutibiwa na hao madokta wakathibitisha kuwa sasa yako salama kwa binadamu. Na hii tutakuwa hatukuanza sie tu, kwa sababu wenzetu Arusha mpaka tumekwenda katika yale mashamba ambayo carrot, makebi, ushaona eh? Ile saladi ile wanachukua ile wanakwenda kuweka katika vile vipando, na sisi tunachukua tunakula. Ndio maana tukaambiwa unapokula kile kitu lazima ukitie maji moto, kwa sababu wanahofia kuwa pale walikopeleka
bakteria.
Ndio.
minyoo imezaliwa, ushaona eh? Kwa maana hiyo wenzetu Arusha, katika kila hoteli kubwa unoiona wewe tayari ule mtambo upo na unafanya kazi. Na washughulikiaji wakubwa walikuwa kuna hawa donors kutoka Kenya, alafu pia kuna hawa wenzetu kutoka Dar es Salaam, kwa sababu wao walianza kupata mwanzo huu mradi.
Ndio.
Kwa maana hiyo wakaona hata tusifaidike sisi tu, tuwapelekee na wenzetu wa Zanzibar. Nafikiria huu uvujaji huu wa makaro kila unapopita, kwa mfano Michenzani, huwezi kula chakula, naona utaondoka kupitia mradi huo.
Hatutafika wakati Bwana Ali mimi naona kama sisi tunapuuza puuza hivi, tuna tabia ya kupuuza puuza hivi. Ni kawaida tu, litakwisha hilo, litapita, wameshindwa mababu wataweza wao. Ni kauli ambazo zinatumika tumika sana hizi. Sina hakika kama kweli watakuwa na moyo wa kupokea na mabadiliko ya haraka sana. Na sijui tuna jinamizi la namna ipi lililotukumba sisi. Labda unaweza kutuambia kuna mbinu ipi ambayo labda itatumika?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kama alivyoanza mwenzangu Biasha, ili swala hili la mabadiliko changing, kuna element nyingi sana ama kuna viashiria vingi, vingi sana ambavyo tunahitajika kuweza kuvitekeleza ili tuache hii tabia, kwa sababu hiyo tabia ni tunasema yale mazoea yale ambayo tulizoea ambayo si hayafai, ni kuyaacha kabisa. Kuna somo hili behavior change, masuala ya mabadiliko tabia. Tabia kwa kweli ni kitu ambacho huchukua muda mrefu, lakini sasa kikisimamiwa, kwanza awareness, kwanza kwa muamko, muamko ambayo inakwenda katika masuala mazima ya attitude za watu, kuweza kuwabadilisha watu mabongo haya, mabongo kwanza yaondokane na yale kwamba hili jambo la serikali tu. Hapana, jambo la serikali, lakini sasa ikiwa kwamba kulitekeleza litakuathiri na wewe. Sasa juu ya hilo kuna hatua nyingine inaita stable. Stable maana yake ni kulisimamia hasa, na ukilisimamia hasa maana yake ni kanuni na sheria na miongozo. Sasa hapo ni kwamba bylaws zile kanuni ndogo ndogo zile Hapa tusimfumbie mtu macho. Kwa mfano swala zima ili la kutupa taka katika masuala ya madaladala haya. Wakati ulipokuja Mwenge wa Uhuru, siku ambayo tulipokea sisi Magharibi A, tulisimamisha gari moja kutoka Kijichi Darajani. Tukamwona abiria mmoja katupa. Baada ya kutupa tukaisimamisha. Baada ya kusimamisha tukamwambia abiria wote na gari hii tutaipeleka kituoni pale. Kwa hiyo pale kila mmoja alishoti kwamba kumbe kweli sasa. Kwa hivyo kuna bylaw ambazo tusiwe na ule tu
Hapo hapo umetumia kile kipengele cha sheria papo kwa papo, sio?
ya muzaha ama muhali.
Haya.
Kwa hiyo hapa hizi masuala ya tabia, lakini mwamko, attitude, mabongo yabadilike kwamba hili swala la usafi ni letu sote. Athari zikija, kipindupindu Mungu atuepushie, na maradhi mengine, malaria, vichaka vichaka hivi, ni kwamba sheria ifuatiliwe, maanake ile kiukamilifu, isiyo kwamba imefuatiliwa leo alafu tena. Kwa hivyo wasimamizi wa kila idara maanake basi wahakikishe wanasimamia zile kanuni na miongozo ambayo hapo ndio tutafika.
Sawa, pia mmewatazama vipi sasa wanaotembea kwa miguu barabarani, wanaopita barabarani? Kwa sababu kama niko nyumbani na kama Magharibi A, maana yake nitakuwa na utaratibu wangu nyumbani, nitaweka vipolo vyangu, nitaweka taka. Lakini mimi napita tu mtaani na chakula nakula, nataka nitaweka tu barabarani kwa sababu sio ni kuweka. Vipi?
Kusema kweli, wanaopita wakatupa, ushakula chipsi zako umechukua umerusha.
Foil una.
Nikitokea mimi nikikukamata, sheria ndo hiyo ya papo kwa papo 50,000. Unatakiwa usogee mpaka pale zilipokusanywa taka pale.
Kilomita ngapi sasa hivi unaweza kukuta hiyo?
Sio pakubwa sasa hivi, haifiki hata kilomita, manake vituo viko vingi ambavyo vinaikwa taka kwa kila siku. Kama alivyosema bosi wangu, kwanza tulipokea madasbin karibu 51, ushaona eh? Tukayapanga katika kila vituo vya daladala, lakini unajua bado mwamko ukawa bado mdogo. Mtu anatoka na polo huko anakwenda kutia mle kwenye dustbin, vikiingia vipolo vitatu si tayari dustbin limejaa, na wakati dustbin ile imewekewa kwa ajili ya watu kama hao walikuweko vituoni wanaopita kwa miguu ndo watie taka, lakini matokeo yake tunachukua mtu kashalima kwake uko mwitu huko anakwenda tia mle kwenye lile dustbin.
Vidogo vidogo.
Sasa utalikuta dustbin lile hapo hapo keshatia hapo hapo lishajaa mpaka chini, lakini tukimkuta huyo mtu huyo itabidi sheria ifanye kazi.
Hebu tuchukue mfano mzuri Bwana Ali pamoja na Biasha. Tukitoka maili 6 ambapo tunapinda kuingia mfano Kianga na tunakwenda zetu mpaka kuna makutano ya barabara ile ya Kijichi, sawa, maanake tumeshingia dole kidogo hapa pale maonesho nakusudia pale. Tunaweza tukakutana na dustbin ngapi barabarani ambazo tunaweza tukazitumia sasa hivi kumsaidia mpita njia na anayesubiri daladala ili asisumbuke baadaye?
Ukitoka zako meli 6 ushafahamu eh?
Ndio.
Unakwenda mbele kidogo, pana shule pale ambayo shule hiyo Mwera Supa inaitwa, pana
Mwera Super.
Ndio, ndio.
dasbini pale tumeweka.
Karibu tatu.
Ukitoka Mwera Supa pale unakwenda zako mbele kidogo, unafika manispaa yenyewe nje, lakini lipo bale ndo kwa Mshamata wanaita, lipo pale.
Na kabla manispa. Kwa Mshamata pia ipo. Ipo.
Unatoka pale unakwenda zako mpaka Kianga, unakutana nalo pale. Unatoka pale unakwenda zako mpaka Dole, kwa kuwa ndo sehemu zile za watu zile, unakuta pale.
Polisi pia.
Halafu unakwenda zako, kwa kuwa pale pako hapana watu, ndo unakwenda zako mpaka unapinda kule.
Kwenye njia ya mkutano ya Kijichi na Kizimbani, sawa.
Yeah.
Haya, sawa Bwana Ali, tumepata tutaka tujue ile masafa ya mtu kumrahisisha, lakini sasa je, tunakuja kwenye hiyo sasa, watu wenyewe wanayatumia?
Kweli kwa kusema la ukweli ndio ile ambayo nilielezea mwanzo kwamba elimu bado, mwamko wa elimu bado unahitajika, kwa sababu mimi mwenyewe ndio ambaye nilienda kuweka hizo dustbin pale polisi nimeweka, ukikunja Kijichi pale nimeweka.
Baadhi ya skuli nimeweka, lakini sasa unakuta kama alivyoeleza Biasha, hata vikapu ambavyo tumeviweka watu wanaweka chini, na hiyo athari ni kwamba watu yani wanawaachia watoto, mtoto pengine kaweke taka au yeye mwenyewe mtu mzima, ndio kama mfano huo ambao ni. Kwa hiyo baadhi ya wananchi sasa, hii ni wito tu kwamba tutekeleze yale ambayo tunapewa na serikali, maagizo ambayo tushaweka. Halafu kwa wenye maduka wasisubiri tena waongeze kidogo, kwa sababu pengine tumeweka moja moja, watakiwa wajiongeze na wao waweze kuweka mengine ambayo yatasaidia katika masuala mazima ya kuweka zile taka ndogo ndogo.
Bwana Ali Biasha, ukiangalia hapa katika kioo chetu tunaona moja ya shughuli ambazo zinafanywa hivi sasa katika kuhakikisha taka zinahifadhiwa vizuri, na hapa ni maana inaonekana ni sehemu kuu ambayo taka zimekusanywa, alafu baadaye ile gari, nadhani ndio ile ambayo umetuambia kama sikosei, sasa hivi ambalo nyinyi sababu mwanzo mlikuwa mmeazima, lakini sasa Magharibi amepiga hatua, mmekuwa la kwenu.
Yeah. Mgumani.
Sasa unafikiria hili kwa ukubwa wa Magharibi ile yote, baraza kwa ujumla, sehemu ambayo inasimamia inatosheleza hiyo moja, au mnahisi kunahitajika na kifaa chingine au aina nyingine ya usafiri au gari ili kutoa msaada zaidi? Hebu tuambie Bwana Ali.
Ndio, nashukuru kwa swala zuri sana ambalo kwa ujumla kabisa kwamba Magharibi A tunalo hilo gari moja kubwa ambalo ni tumeliona hilo ni jipya, zilizobakia tatu zote mkongojo, maana yake ni chakavu. Sasa kwa ujumla kabisa tuseme kwamba bado magari tunahitaji la mwanzo, lakini la pili na kijiko angalau kimoja. Sasa utakuta katika bajeti zetu ni vitu ambavyo ni bei kubwa ambavyo hatuvihimili juu ya hilo. Sasa uwezo wetu ni mdogo katika masuala hayo ya mabajeti. Kwa ufupi yanahitajika magari zaidi na zaidi ili kuweka mji wetu katika hali ya iliyokuwa vizuri. Kama alivyosema Biasha, hicho ni miongoni mwa vikundi 21 ambavyo vinafanya kazi Magharibi A katika masuala mazima haya. Kwa hiyo changamoto magari, tuseme ule ukweli, bado ni machache. Na unaweza ukaulizwa unafanya mbinu gani? Mbinu ambayo tunaitumia wakati mwingine kukodi, kuazima. Unaona hivyo vijiko wakati mwingine tunakodi, tunaazima, sawa. Magari tunakodi, ndio biashara. Tunaazima ili tuhakikishe kwamba, lakini sauti kubwa ni magari tupate ile ya kutosha. Tukipata magari ya kutosha, mimi nimeshafanya na dada yangu huyo hapa, ndani ya wiki moja tu nilisafisha majaa karibu yote, kwa sababu sehemu ambazo zina majaa makubwa ambayo yalikuwepo asili ya wazee, unaona. Basi kwa mfano Jazira pale ilikuwepo jaa kubwa sana, tumeliondoa pale. Ukienda hata jana tulikuwa na mkutano wa mheshimiwa mkuu wa mkoa, basi ukienda peupe pale, lakini tulitumia nini? Vijiko. Kijiko kile tuliazima kwa wenzetu Magharibi. Wakati mwingine tuna kodi, basi mambo yanakwenda vizuri. Kwa hivyo kijiko pamoja na magari makubwa ambayo yataweza kubeba taka.
Biashara, mabadiliko ya tabia ya watu ndio shida kubwa ambayo tunaizungumza hapa. Yote haya yanajiri kwa sababu ya mabadiliko ya tabia ya watu. Sasa sijui mtatumia mbinu ipi ya mbadala ya kwenda kubadilisha watu, sababu wakibadilika wao, wakikubali, wakianza kutumia utaratibu mzuri ule ambao mnawaelekeza nyinyi wataalamu au serikali ambayo inaelekeza, nafikiri hatutakuwa na kadhia tena ya swala la taka. Sasa lakini shida ndio inakuja hapa, tutapambana vipi na tabia za watu?
Kusema kweli, watu tunapambana nao. Mfano kama ile ulioiona pale, ile ni shehia ya Mtoni Kidatu. Shehia ya Mtoni Kidatu na lile ni baraza lao la vijana. Mwanzo Mtoni Kidatu walikuwa hawakubali hata taka itolewe iwekwe pale. Kila mtu anaificha samvunguni kama pesa. Ushaona? Lakini sasa hivi nashukuru kuwa wanakubali wale vijana wanaenda kuzitoa katika majumba wanaziweka pale. Yaani jana na juzi na jana wametoa. Leo baraza la manispaa wanaziondoa kuzipeleka Kibele. Kwa maana hiyo tulichofaidika nacho katika Mto Pepo Nafikiria na nyinyi pia mtakuwa mashahidi. Ilikuwa kipindupindu tu kikianza, Mtopepo tayari, Monduli tayari. Lakini sasa hivi nafikiria tuna karibuni miaka 2 katika shehia hizo hatujatoa mgonjwa wa kipindupindu. Kwa maana hiyo tuko vizuri na imani inanijia kuwa watabadilika, kwa sababu tayari washaanza kuonesha mashirikiano. Unakaa saa nyingine ofisini unapigiwa simu, Dasha njoo huku, kuna mtu huku katapisha karo. Ina maana tayari washaanza kuelewa. Ukiwa unapata simu za kero, njoo huyu kanimwagia maji machafu, ujue tayari wanaanza kubadilika kidogo kidogo. Imani yangu inanipa kwamba huko tunakotaka kwenda tutafika tu, mradi tusiregeze kamba, tuikamate sheria vizuri.
Sawa, asante sana. Naam, mtazamaji ambao unatutazama pamoja na msikilizaji ambao unatusikiliza kwa hivi sasa katika hatua hii ambayo tunaendelea kuzungumza kuhusiana na swala la usafi katika Baraza la Manispaa Magharibi. Tumeona hapa kwa kina sana ambacho amezungumza Bwana Ali pamoja na Biasha katika hatua za usimamizi mikakati. Pale awali nilikupa habari kwamba tutakuwa na mshiriki mwingine ambaye atashirikiana nje hapa studio, na huyu ni kaimu mkurugenzi wa Baraza la Manispaa Magharibi ndugu Amur Ali Abdallah, ili kusudi tuangalie nini ambacho anaweza kusema. Kaimu mkurugenzi, karibu katika kipindi, na leo tunazungumza kuhusu usafi katika upande wa Magharibi A. Hao vijana ambao tunawaona hapo wakifanya shughuli hizo, nini ambacho kimewasukuma zaidi leo hii kukubali kuwa pamoja na kufanya shughuli hiyo?
Asante sana ndugu mtangazaji.
Karibu sana.
Asante ndugu mtangazaji. Hawa vijana, kwa sababu sisi tuna kitengo cha kutoa elimu. Kwa hiyo baada ya kuona ili swala la taka kwa ni moja wa jukumu la serikali, kwa hiyo kama baraza la manispaa kwa vijana, kwa sisi tumewapa elimu. Kwa hiyo baada ya kuwapa elimu wamekubali hili swala kuzikusanya hizi taka na kuziweka hizi sehemu, na sisi kama ni baraza la manispaa ndo tumeamua kuwa tunazichukua kwenda kuzipeleka katika ile sehemu husika.
Kaimu Amur, kabla ya kufika hapo na mara tu baada ya wewe kufika, kuna tofauti ipi ambayo umeiona? Pengine mwanzo kulikuwa kuna jambo ambalo hili ndio lilikuwa linachangia kuwa na taka ndani au maeneo kwa wingi zaidi, na hivi sasa labda mmefanya utaratibu mpya na mkabadilisha. Kulikuwa kuna nini na sasa hivi kuna kitu gani?
Asante. Kwanza ni moja la kwa Mheshimiwa Rais katika maagizo yale 13, yeye alizungumza sana swala la uchafu ili tuweze kuweka usafi.
Ndio.
Kwa mara ya kwanza mimi kuingia katika eneo hili, nilichofanya ni kuweka mikakati. Ile mikakati ya kuweza kupitia kile ambacho tumekipanga. Kwa hiyo yale maeneo ambayo kwanza kuondoa yale majaa ambayo kwa sio sahihi, kwa sababu kuna maeneo mengi sana yalikuwa yanatupwa taka ambayo sio rasmi. Kwa tulichofanya, tuliweza kufanya mazoezi ambayo kila Jumamosi na kila mwisho wa mwezi kuweza kuondoa yale majaa yote makubwa katika yale maeneo. Sasa kwa hilo tumefanikiwa. Na la pili labda niseme ilikuwa sasa hivi tuna utaratibu, tunahakikisha sehemu za mabarabarani, maduka yote yale ambayo yapo yanaweka taka, basi sisi tunaziondoa katika maeneo yale.
Sawa, kaimu, pia katika hatua nyingine ambayo tunaweza tukaizungumza labda katika masuala ya mabadiliko ya tabia nchi, jiografia ya Manispaa Magharibi A yote pengine labda hili nalo linaweza kuwa ni sababu mojawapo ya kuchangia kuongezeka kwa idadi ya taka na kukosa utaratibu wa kudhibiti, au ni makusudi tu ya watu?
Ndio. Hapana, kuna wengine ni swala zima la kutokuwa na elimu, kwa sababu tumesema tumetoa elimu, kuna baadhi yao wametukubali, wanafuata zile sheria zetu, kwa sababu hata hawa vikundi ambavyo wanakusanya taka, kuna wengine tayari wameshatukubali na wanatusaidia, lakini kuna baadhi ya maeneo bado hata wananchi hawataki hata kulipa ile tozo ambayo wameweka wenyewe wale vijana waweze kutusaidia. Sasa kuna wengine si mabadiliko tu, lakini tatizo kubwa kwa elimu bado wengine au wanapuuza tu. Yeah, wanapuuza sana kwa sababu ya swala hili, sijui wanaona vipi labda.
Aha. Vikundi hivi sasa, kaimu mkurugenzi, wanapata wapi ruzuku au wanapata wapi vifaa vya kutumia Katika kuweka usafi hapo, ni wao wenyewe hiyo pesa watakaoipata kwa wanaowapa huduma ndio watafanya hivyo, au nyinyi manispaa ndio mmebeba dhamana hiyo ya kuwapa?
Sisi tuna hali nyingi za kusaidia.
Ndio.
Kuna wengine wanasaidiwa hivi vikundi na wale wawakilishi wao na wabunge wao, lakini kuna wengine wanakuja ofisini kwetu, kwa tunawasaidia kwa vile vikundi vidogo vidogo ambao kwanza ni mabaro, ni mafyagio, na hilo pia tumeweka utaratibu kwa bajeti ijayo kwa vikundi vingi tunatarajia kuwasaidia sana katika masuala ya vifaa, kwa sababu sio wao tu vifaa bali hata na sisi. Lakini kwa upande wetu sisi tumeamua kwa bajeti ijayo tunaweza tukawasaidia masuala ya majembe na masuala ya mapauro ili waweze kusafisha kwa ufanisi kabisa.
Kaimu, mna mikakati gani ya msingi ambayo labda mtaitumia katika kudhibiti vile mnavyovipata? Tunajua hapo mwanzoni mlikuwa mnaazima, hata sasa mnaazima bado baadhi ya vifaa kwa sababu ya ukosefu na havipo vingi, lakini sasa mmepata gari nzuri mpya na inatoa huduma, lakini si hasha baada ya muda na kuja kukuta tayari imeharibika kwa kuazimwa huku na kuazimwa huku. Mtafanyaje kudhibiti ili na manispaa nyingine zifanye utaratibu wa kupata ya kwao kama mlivyofanya nyinyi?
Ndiyo, tumepanga utaratibu mwingi wa kupata baadhi ya vifaa. Sisi wenyewe tunajipanga katika bajeti ijayo, tunatizama kwa sababu kama sasa hivi unaona kwa kweli tunaazima baadhi ya gari, lakini kuna mradi mkubwa ambao tunatarajia kuupata bajeti ijayo. Tutakuwa tuna vifaa vingi sana, tutakuwa tuna magari ya kutosha, tutakuwa tuna vijiko, tutakuwa tuna vifaa kwa kweli ni vingi, na kwa sababu lengo letu ni kuweka mji huu wa Mjini Magharibi kuweka katika hali ya usafi, basi na hisi tunaweza tukafanikiwa katika hali moja ili kupata katika huo mradi ambao tutakaotarajia kupata wa Big Z tunaita.
Nini hasa shida kubwa ambayo ipo katika upande wa Magharibi A, swala la taka ambalo ndio inakuwa ni jinamizi kwao? Kuna nini hasa ambacho ni tatizo kubwa?
Tatizo kwanza yani hatuna maeneo, yale maeneo ambayo ya kuweza kuzikusanya zile hatuna. Au tunaweza tukasema kwa zile collection point. Kwa mfano wenzetu wa mjini wana collection point nyingi, alafu wanayo sehemu kubwa ambayo taka wanazichukua katika sehemu moja wanazipeleka sehemu mbili, alafu tena baadaye zinatoka hapo zinapelekwa katika sehemu ya Kibele. Sasa sisi kwa kweli maeneo yetu mengi hayana hizo. Lakini la pili ni miundombinu, kwa sababu gari zetu kweli zinaharibika siku zote, lakini sehemu ambazo zinazoenda kama mfano Kijichi na maeneo mengine hata njia hazifai. Kwa hiyo kwa hilo linakuwa linatuathiri sana katika maeneo hayo, lakini bado tunapigana na tunatarajia kwa kiwango kikubwa bajeti ijayo kuweza hili swala la usafi likuwa katika hali nzuri kabisa.
Kaimu mkurugenzi, tumalize kwako kwa jambo la mwisho, labda una nini cha kusema kwa upande wa serikali na jamii ambayo kikifanyika hicho kinaweza kutoa msaada moja kwa moja kwenu na ikakusaidieni kurahisisha kufanya kazi kwa yale yote ambayo mmeyapanga?
Sisi mimi naona huu mradi mkubwa ambao tunatarajia kuupata, light kama tunaupata basi kwa kiwango kikubwa swala la usafi linawezekana, kwa sababu mradi utasaidia kwa sio kwa nani labda kwa mkoa mjini tu Magharibi, lakini hata katika sehemu nyingine kwa swala zima, kwa sababu mna vifaa vingi ambavyo vinaweza vikatusaidia wakati wa kuweka usafi katika mji wetu.
Nikushukuru sana kaimu mkurugenzi wa Baraza la Manispaa Magharibi A, Amur Ali Abdullah, kwa kushirikiana nasi katika siku ya leo. Shukrani sana, asante. Naam, nilikuwa nazungumza hapa na kaimu mkurugenzi wa Baraza la Manispaa Magharibi A, ndugu Amur Ali Abdullah, ambaye ametueleza hapa kwa kina na pia yale mambo mengi ambayo yanapelekea kupungua au kukusanyika kwa idadi kubwa au kiwango kikubwa cha taka katika Magharibi A. Na nitumie nafasi hii sasa kutazama ujumbe wako mfupi wa maandishi mtazamaji ambao umetutumia pamoja na msikilizaji, tuone labda kuna nini ambacho unaweza kuuliza au unataka kufahamu zaidi katika kile ambacho umekizungumza hapa studio, lakini pia na hata ambacho amekizungumza kaimu mkurugenzi kule nje ya hapa studio. Tuone kuna kipi ambacho ungependa kufahamu zaidi. Habari za asubuhi hapo mlipo studio, sisi tuko salama sana. Ndugu yetu Mohamed Idrisa kutoka maeneo ya Kianga. Ni kweli baadhi ya madustbin tunayaona, lakini bado hayatoshelezi. Ni vizuri zaidi manispaa kuongeza. Na je, wana mikakati ipi ya msingi kuhakikisha kwamba wanasimamia watu wote wanaopita katika maeneo hayo Hakui na idadi kubwa ya taka ambazo zinasambaa katika maeneo ya chini. Biasha, nafikiri hili utujibie wewe. Ni kweli wanasema wamethibitisha yapo, lakini hayatoshelezi. Ni kwamba je, dustbin haya ni ghali sana, hayanunuliki au ni nini?
Nafikiria madustbin sio hali sana kiasi hicho. Ushauri wake tumeupokea na tutayaongeza, tutanunua, tutaweka kama mle. Kama hizi hatua zimekuwa ni ndogo, ina maana kubwa, kwa maana hiyo tutazidi kuweka padogo zaidi ili wananchi waweze kufaidika na hili ambalo tunalilitaka.
Haya, sawa. Asha Mohamed kutoka Welezo, tunawashukuru sana manispaa na wamefanya mambo makubwa, lakini bado lipo jambo la msingi ambalo linahitajika kufanyika, swala la kudhibiti mitaro. Wengi wao bado wanatumia mitaro inaponyesha mvua kumwaga taka, wakiamini kwamba hiyo ndio safari ya pekee kuzipeleka sehemu husika za taka. Bwana Ali, inaponyesha mvua michirizi hapa mitaro, naweka polo langu la taka nasafirishwa, nimeshaondosha katika eneo langu na kwenda kumkwaza mtu mwingine. Hili sasa mtapambana nalo lipi? Kwa sababu unajua wakati wa mvua hamwezi kutoka nje, mtaroa. Mtaona vipi sasa hili swala?
Asante sana ndugu mtangazaji kwa swala zuri na huyo mchangiaji mwananchi. Swala hili la mitaro kwa kweli bado ni changamoto, na tunaomba tu wanajamii kwamba wasipuuzie, hasa wakati ule wa mvua wakatupa yale mataka yao katika ile mitaro, kwa sababu athari ambazo zinakuja kutokezea ni kubwa. Kwa sababu unapotupa taka yoyote katika mtaro, basi la kwanza ule mtaro utaziba, alafu maji yatakuja juu. Baada ya kuja juu maji yataingia mtaani, yakiingia mtaani hayo ni maafa, mafuriko. Sasa tatizo la mtu mmoja ili linakuja kuwa chanzo cha maradhi, chanzo cha mafuriko kwa jamii yote nzima. Sasa hapa nitoe wito tu katika masuala mazima ya ujenzi. Masuala ya ujenzi, kila mmoja, kila mwanajamii, mimi, wewe na yote anayetuangalia kwamba nyumba yake kwanza, nyumba ni choo, ajenge choo kiliokuwa kizuri. Na pili ajenge karo, ili yale maji yake machafu yaingie katika karo lake. Hiyo ndio itakuwa suluhisho. Na la mwisho ni swala zima la sheria ama adhabu. Tukimbaini na wengi tushawachukulia hatua hiyo, basi moja kwa moja ambaye anafungua bomba lake mpaka kwenye mtaro, athari yake, kwa sababu masuala haya ya mitaro ni ya kiinjinia, na adui mkubwa wa mitaro ama barabara ni maji, yakiwemo mafluidi hayo, magereji ya njia. Ndio maana tunapiga marufuku magereji ya njiani. Basi wananchi wanapoweka mataka kwenye mitaro, basi athari zinakuwa kubwa. Kwa hivyo tukimpata huyo ni ile ile adhabu ya papo kwa papo. Labda wanaona hii adhabu ni ndogo, 50,000. Sasa by law ipo kwenye hatua ya mwisho. Ikishasainiwa hiyo, labda tukimpiga mtu 400,000 500, basi atakuwa fundisho kwa wengine.
Sawa, asante sana. Mimi nikushukuru sana Bwana Ali pamoja na Asha kwa kupata nafasi tukazungumza na nyinyi na mkatupa kile ambacho kipo katika upande wa Magharibi A, kwa sababu tunaona manispaa tunazo nyingi, kwa hivyo tunataka tujue kila moja ina mikakati ipi. Kwa hivyo si haba leo tumepata angalau kujua kilichopo kwenu. Nawashukuru sana.
Asante.
Asante sana. Na mtazamaji ambao unatutazama pamoja na msikilizaji ambao unatusikiliza, tumefikia tamati kwa siku ya leo hapa kuzungumza na wenzetu kutoka Manispaa Magharibi A katika swala zima la usafi, na tumepata kuona kuna kipi ambacho kipya kimefanyika na kinachotakiwa kufanyika hapo baadaye. Kwa niaba ya wale wote ambao wamefanikisha kipindi hiki, jina langu ni Abubakar Harith, katika lugha ya alama ni Hamid Omar, msimamizi wa kipindi hiki ni Fatuma Hassan akisaidiwa na Rabia Khalfani. Kwa asante.